Kocha, mazoezi leo yamemalizika, labda kwa unavyokiona kikosi chako ambacho kwa mwanzo wa ligi katika mechi tano hizi imekuwa hakipati matokeo ya ushindi sana, ni sare.
Nafikiri mpira ndio hivyo, lakini na sisi tujaanza msimu vizuri kwa sababu tumeanza na matatizo mengi, tuja kwenda kwa pre-season kwa sababu wa CAF matches baadaye tena wachezaji wengi wakapata majeraha. Yani ukiangalia hizo vitu zote, mimi nashukuru sana wachezaji hao kwa muda ambao tumefikia kupata hata point 5, kwa sababu sio rahisi sana, kwa sababu tuna timu zingine zimeanza zina majeraha mengi kama sisi wachezaji 10 bado wako wengine kwa hospitali yani, lakini wana point kama zetu. So mimi nafikiri tushukuru Mungu kupata hizo point 3 na nawashukuru viongozi wa timu ya KMC kwa sababu kuvumilia wachezaji ambao wamepata majeraha wengi na wamewasajili hapa sio kitu rahisi sana, na kuwaona ati wanaendelea kuupa nguvu timu na technical bench yote waweze kuboresha timu, na nafikiri mimi na uwezo hiyo ya kuweka timu hii sawa. Tatizo tu wachezaji wa majeraha walikuwa wengi sana, lakini nafikiri tunaanza kurudi polepole.
Kocha, kwenye mazoezi ya leo hatujamuona kapteni wa timu Juma Kaseja, lakini pia hatujamuona goalkeeper Jonathan, labda wako wapi?
Jonathan ndio wao mmoja wao ambao kwa majeraha. Tunaona sasa tatizo ndio ambao timu ambayo iko juu yake. Na kapteni mimi nimempumzisha mimi mwenyewe. Amefanya kazi kubwa sana kwa timu ya taifa, hajapumzika, naenda na nidhamu kubwa sana. Kaseja anakwenda kwa timu ya taifa, baada ya timu ya taifa kutoka kwa ndege moja kwa moja anaenda camp. Kwa seniority ya Kaseja it is very very fantastic, kwa sababu wachezaji wengi wanatoka kwenye timu za taifa ama wanatoka kwenye timu masafari kwa timu zote wanarudi tu nyumbani. So mimi nilimpa mapumziko masiku 3 hivi 4 apate naye wana kulingana pia na umri yake. So it's a professional rest for him. Mimi mwenyewe nimempa mapumziko.
Mwisho, washabiki wa KMC wanawaahidi nini kuelekea mchezo na Ruvu?
Sio mchezo peke yake ya Ruvu kwa sababu ligi ni ndefu, lakini nawaambia wasijali, tutaweza wasikate tamaa kwa sababu wamejua mambo ambayo iko kwenye timu, na waendelee kushukuru wachezaji hawa wakuwe nyuma yao, tutapata matokeo, mimi najua.